Vile vile niendelee kuwapongeza sana wananchi wa kijiji cha Kanambe, kwanza kwa uungwana wao na ubinadamu wao, kwa kunipa mashirikiano mimi mbunge wao, lakini kwa uungwana walioonesha na ubinadamu kwa ndugu yetu huyu
Mary Juma Abdalla.
Emeri Juma Abdalla kwa kuweza kumfariji, ambapo kama alivyosema wenzangu, siku ya tarehe mosi, tarehe 1 mwezi wa 10 tulipata taarifa ya ajali ya moto, ambapo ndugu yetu huyu Emeri Juma Abdalla alipata kuunguliwa na moto nyumba yake, na hivyo wananchi wa shehia hii ya Kanambe, shehia hii ya Mapofu, kijiji cha Kanambe, waliweza haraka kuweza kumfariji, ikiwemo kuokoa mali zake kwa zile walizoziwahi, lakini kutoa taarifa kwa viongozi wao na yeye kumchukua na kumhifadhi katika makazi mengine. Kwa kweli wananchi wa Kanambe ni wapongeze sana, na huu ndio binadamu na huu ndio uungwana. Anapotokea binadamu mwenzetu, mwananchi mwenzetu kupata changamoto kama hii, tukaweza kumsaidia, kwa kweli ni kitendo cha kiungwana sana. Kwa hiyo mimi nilifika hapa na nikaja kuwafariji na nikaahidi kurudi. Kama alivyotangulia wenzangu, leo tarehe 12 tumefika hapa kwa ajili ya kuwafariji tena, kuangalia hatua gani zimefikiwa, kuna mipango gani, ili na sisi kuweza kusapoti jitihada hizi za wananchi, lakini kuweza kushughulika na matatizo na changamoto ambazo zinawakumba wananchi wetu, kama ambavyo maelekezo mara nyingi tumekuwa tukipewa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wakituelekeza kwamba kama viongozi ambao tumechaguliwa katika maeneo yetu, lazima shida za wananchi ziwe ni zetu, tubebe shida zinazowakumba wananchi, hatimaye tuweze kuzibeba sisi viongozi kuweza kusaidiana nao kuweza kuzifanyia kazi. Lakini vile vile niendelee kutoa wito au kutoa maombi kwa wadau mbalimbali ambao mtatusikia na mtapata taarifa katika vyombo mbalimbali vya habari. Mwenzetu ni mwananchi mwenzetu ambaye amekumbwa na mtihani huu. Kwa hiyo wale wadau wa hisani ambao wataguswa na jambo hili, basi waendelee kujitokeza kuona kwamba tunamuunga mkono ndugu yetu ili aweze kupata na yeye makazi mazuri ya kuweza kuishi, aweze kustirika na watoto. Kama nilivyoeleza siku ile, huyu mkazi au mwathirika ana mama yake ambaye vile vile ni mlemavu wa macho, na hata siku ya tokeo alikuwa ndani huyu mama, lakini kwa ubinadamu walionao wananchi wa kijiji cha Kanambe shehia Mapofu waliweza kumuokoa yule mama. Kwa hiyo ina maana bado ana kazi kubwa na mtihani kama tulivyouona. Kwa hiyo niwaombe ndugu Waislamu, wananchi na wale ambao sio Waislamu, kwa ubinadamu wao, kwa kuguswa kwao, basi wajitokeze kumsaidia huyu mwenzetu ili na yeye aweze kupata sehemu. Baada ya hayo, mimi leo nimekuja kumfariji mwenzetu, na hapa tutatoa kiasi cha fedha taslim kwa ajili ya kuendelezea ukarabati au ujenzi wa jengo hili. Lakini nimemuuliza hapa, amesema tayari kuna vikao mbalimbali vimeanza kukaliwa, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Sheha au kama Shehia tayari wameahidi kusaidia masuala ya miti. Lakini nimepata taarifa kwamba leo inshallah kuna kikao kwenye msikiti ambapo watu wamekaa kikao na kuanza Ijumaa kesho watu watakaa kwenye msikiti kwa ajili ya kuangalia ni namna gani ya kumsaidia huyu mwenzetu. Niendelee kuwapongeza maimamu pamoja na viongozi wa msikiti huo kwa kuliona jambo hilo, na huo ndio ni miongoni mwa sifa na tabia za Waislamu, kwamba mwenzetu anapotokewa jambo basi kuweza kukaa kwa pamoja kuangalia namna gani ya kusaidia. Kwa kweli ni jambo zuri sana, niwapongeze sana wananchi pamoja na viongozi wa msikiti pamoja na maimamu wetu wa misikiti hiyo. Na nitoe wito kwa maimamu wengine pamoja na Waislamu wengine, jambo kama hili tuweze kuliiga. Misikiti tuitumie vile vile kusaidiana sisi kwa sisi kama binadamu, kama Waislamu. Baada ya hayo, mimi nishukuru sana, niseme asanteni sana, niko tayari kwa ajili ya kukabidhi kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Mimi Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi, nimekuja hapa kumfariji mzee wetu Ameri Juma Abdalla baada ya kupata majanga haya ya moto. Kwa hiyo kama kiongozi nimeona kwamba na mimi nije angalau kuwasilisha sadaka yangu ambayo Mungu ameniwezesha, na inshallah tutaendelea kutembeleana na kusaidiana hapa na pale.
Lengo kuu ni lile lile, bado kuja kuwafariji wenzetu ambao wamekutwa na janga, kwa sababu hili si lao peke yao, ni letu sote. Sisi kama wawakilishi wa wananchi lazima tuguswe na matatizo ya wananchi wetu kila siku. Lakini pia niendelee kumshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa hichi ambacho anaendelea kukifanya.
Juma Abdalla, mkazi wa Wingwi, shehia ya Mapofu,
Kijiji
kijiji cha Kanambe.
nimeridhia.
Nimeridhia kupokea sadaka hii ya janga la kuunguliwa na moto kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Wingwi.